Kwa mara nyingine tena, wekundu wa Msimbazi Simba wamedhihirisha nia yao ya kufanya vizuri katika michuano mbalimbali watakayoshiriki kwenye msimu ujao 2025-26 kwa kuendelea kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wengi wao ni wale ambao msimu uliomalizika 2024-25 wameonyesha kiwango cha juu katika maeneo mbalimbali waliokuwa wakicheza. Na safari hii waliyemtaja leo hii sio mwingine ni Mohamed Bajaber ambaye alikuwa gumzo kwa siku kadhaa kama tetesi kwamba ni miongoni mwa wachezaji watakaosajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya msimu ujao 2025-26, na leo hii wamemtambulisha rasmi. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Kenya ambaye alizaliwa, tuseme umri wake ni miaka 22 kwa sababu alizaliwa Machi 15 mwaka 2020, mwaka 2003. Kwa hiyo ukipiga hesabu vizuri hapo unagundua kwamba mwezi wa tatu mwaka huu ndipo akatimiza miaka 22. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji, anafanya vizuri zaidi akitokea pembeni kulia, pembeni kushoto, katikati. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, huyu Mohamed Bajaber. Lakini amekuwa akicheza vyema katika maeneo yote kwa sababu pale panapobidi huwa anatumia pia mguu wake wa kushoto. Lakini urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejitwalia umaarufu mkubwa nchini Kenya kwa sasa kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mechi alizopewa kucheza kikosini kwenye timu yake ya taifa ya Kenya Harambee Stars chini ya kocha Benni McCarthy. Na alitikisa vyombo vya habari vya Kenya katika mechi ya mwezi wa tatu, mechi mojawapo ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia walipocheza dhidi ya Gambia pale nchini Kenya, ambapo matokeo yalikuwa 3-3. Wakiwa ugenini Gambia, huyu Ahmed Bajaber walitangulia kufungwa 2-0, lakini baadaye mechi ilisha 3-3. Miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye mechi hiyo ni yeye Mohamed Bajaber ambaye katika magoli waliofunga matatu, moja wapo lilifunga yeye, lilikuwa bao kali sana, bao zuri ambalo liliwaduaza wengi ambao hawakuwa wakimfahamu vyema, kwa sababu huyu ni kijana mdogo alianza kung'ara katika timu ya Nairobi City Stars kwa msimu 2024-25, lakini wakati wa usajili wa dirisha dogo akatwaliwa na Polisi Kenya ambayo mwisho wa siku ndio iliyotoa ubingwa wa ligi kuu ya Kenya kwa msimu uliomalizika 2024-2025. Kamaliza ligi akiwa amefunga mabao 9, yes, 9 goals, lakini vile vile ametoa assist 3, pasi saidizi za mabao. Kwa ujumla akichangia mabao 12 katika ligi kuu ya Kenya msimu uliomalizika. Lakini katika timu ya Nairobi City Stars ambayo ndio aliyotokea kabla ya kutoa Polisi Kenya, Mohamed Bajaber kwa ujumla aliichezea kwa mechi 63, halafu akafunga mabao 11. Amekuwa na kiwango bora. Miongoni mwa sifa zake ni uwezo wa kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, lakini pia kutoa pasi sahihi kulingana na wenzake wanavyojipanga uwanjani. Yaani pasi zake nyingi huwa ni za madhara kwa timu pinzani, hasa wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja. Ni burudani kwa macho pindi unapomuona, kwa sababu ana uwezo mkubwa pia kudribble mipira, kupiga chenga na kuacha wapinzani wakiwa na hali ngumu pindi anapokuwa na mpira kwenye situation, kwenye ile hali ya 1v1 amekuwa bora sana, lakini hashindwi kuwapita wachezaji hata wawili kabla ya kutoa pasi ama kufanya majaribio ya kufunga. Mohamed Bajaber kwa vyovyote vile chini ya kocha Fadlu Davids, yeye ni ongezeko muhimu katika kikosi cha msimu ujao 2025-26 cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi sasa wameanza kujifua kule nchini Misri kwa ajili ya msimu ujao ambao watakwenda kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali. Sasa ujio wa Mohamed Bajaber maana yake unazidi kuongeza silaha za Simba katika kushambulia kutokea katikati mwa mstari wa uwanja. Ninaposema silaha namaanisha wachezaji wake wanaowategemea kwa ajili ya kwenda kuwadhuru wapinzani. Mfumo wa Simba chini ya kocha Fadlu Davids mara nyingi ulikuwa ni baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu Mohamed Bajaber hucheza zaidi katika eneo hili, kushoto, kulia, kati, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia.
Kocha Benni McCarthy katika timu ya taifa ya Kenya katika mechi ambayo nimetoka kuelezea ya 3-3 dhidi ya Gambia aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Eric Omondi katika dakika ya 62. Lakini kile alichokifanya ndani ya muda mfupi aliyokuwa uwanjani ndicho kiliibua gumzo nchini Kenya kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu kwa bao kali alilofunga, lakini vile vile kwa namna alivyokuwa akicheza na miguso yake ya mipira pamoja na mikimbio kuelekea kwa wapinzani. Sasa huenda Fadlu Davids akaenda kumtumia katika eneo hili hili. Na hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba Simba inazidi kujiimarisha katika eneo hilo kwa sababu ni eneo ambalo wanapatikana Elie Mpanzu Kibisawala, ni eneo ambalo wanapatikana kina Ladack Chasambi, ni eneo ambalo wanapatikana kina Kibu Dennis Prosper, ni eneo ambalo pia kwa eneo la kati wanapatikana akina Jean Charles Ahoua. Kwa ujumla wake wakiwa na wachezaji ambao tayari wameshawatambulisha baadhi yao akiwemo huyu Alassane Maodo Kante. Manake Simba wanazidi kuimarika kutokea kati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani. Lengo likiwa mojawapo ni kuhakikisha Simba inaendelea kuwa imara katika kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia fursa inapopatikana wachezaji wake kutokea pembeni wawe wanafunga zaidi, kwa sababu Mohamed Bajaber ameshathibitisha uwezo wa kufunga, jambo ambalo wachezaji wanaotokea pembeni wa Simba katika msimu uliomalizika 2024-2025 hawakuwa kwenye kiwango kikubwa sana cha kuweka mpira wavuni. Simba kwa ujumla wake ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi sana. Ndio maana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara imepiga mashuti 320 na kuwa ndio timu iliyofika mara nyingi zaidi kwa wapinzani na kujaribu kufunga, ya pili baada ya watani wa jadi Yanga waliopiga mashuti 360. Na katika mashuti 320, mashuti 183 yalilenga shabaha, wakafunga mabao 69 ambayo unapata hapa goal conversion rate ukizidisha kwa 100 ni around asilimia 22. Sasa katika mabao hayo waliofunga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiangalia wachezaji wake wanatokea pembeni, akina Kibu Dennis Prosper, akina Ladack Chasambi, Elie Mpanzu Kibisawala ambaye yeye alijiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo, hawakuwa na mabao yanayofika 10 plus. Ndio, Jean Charles Ahoua good kutokea eneo la kati alikuwa safi akiwa ndiye mfungaji bora, mabao 16, assist 9. Lakini wanaotokea pembeni hawakuwa na mabao mengi ya kuongezea ile akiba ya Simba mabao 69. Ladack Chasambi hakufikisha mabao 5. Kibu Dennis Prosper hakufikisha mabao 5. Elie Mpanzu Kibisawala alifunga mabao 4 ingawa yeye alitoa assist 6 na kuchangia mabao 10 kati ya mabao haya 69 ingawa yeye alijiunga katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ujio wa Mohamed Bajaber maana yake unakwenda kuongeza uwezo wa Simba kufunga mabao kutokea pembeni, lakini pia unakwenda kuongeza chachu ya ushindani kwa wachezaji wanaotokea pembeni. Hao wataja ni baadhi tu, wapo wengine ambao wanajua wasipokaza, wasipotumia fursa vizuri, hasa katika kuweka mpira wavuni wakitokea pembeni, maana yake Mohamed Bajaber atakuwa anawazidi na kupata nafasi zaidi ya kucheza kwa sababu yeye ameshathibitisha ubora wa kuweka mipira wavuni. Swali lilobaki ni kwamba je, Mohamed Bajaber ubora ule aliuonyesha msimu huu katika ligi kuu ya Kenya akitumikia timu mbili, Nairobi City Stars na mabingwa Polisi Kenya, ataweza kuonyesha pia kwa Simba katika ligi kuu Tanzania Bara na michuano mingine atakayoshiriki? Changamoto nyingine ni kwamba aina ya uchezaji wake hutegemea zaidi matumizi ya akili. Maamuzi mengi huyafanya kabla mpira haujamfikia, na hilo ni jambo zuri, lakini inapokuja migongano ile huenda ikawa changamoto kwake, na tuone namna gani atakabiliana nazo. Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo anapaswa kukabiliana nazo, kwa sababu ushindani katika ligi kuu Tanzania Bara ni mkubwa zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Misri, Morocco, Afrika Kusini na Algeria. Lakini ligi kuu ya Kenya haimo katika top 20, yani ligi bora 20 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Ligi kuu ya Kenya haimo. Kwa sababu hiyo, Mohamed Bajaber amekuja katika ligi yenye ushindani zaidi, katika timu yenye mahitaji makubwa zaidi kwa wachezaji na changamoto kuwa kubwa zaidi kulinganisha na alikotoka Polisi Kenya, kulinganisha na Nairobi City Stars. Kwa hiyo ni lazima akaze, aonyeshe ubora ule unaotarajiwa ili ajihakikishie namba, kwa sababu vinginevyo anaweza kujikuta na ile thank you. Kuwepo kwake Mohamed Bajaber halafu akaonyesha kile kiwango alichokionyesha akiwa Nairobi City Stars, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na Polisi Kenya, au akaongeza zaidi, ni dhahiri kwamba atakapoungana na anaowakuta Joshua Budo Mutale, Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua wa eneo la kati, huku huduma kutoka kwa viungo kina Yusuf Kagoma, akina Alassane Maodo Kante na wengineo, ni dhahiri kwamba Simba inakwenda kuimarika zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali tutakayoshiriki, ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa vipi?
Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.